Karibu yao. Mtaalamu wetu wa afya ndugu yetu Daktari Amir ameeleza kuwa serikali ina mpango wa kupeleka vifaa katika kila hospitali ya mkoa kwa ajili ya kugundua tatizo hili, ambayo ni hatua ya kuipongeza sana serikali yetu. Hatua hii itawezesha kugundua na kuhudumia mapema tatizo hili la masikio na usikivu. Ndugu wananchi, niwaase tuache mazoea ya hatari ya kuweka mafuta au dawa za asili au mimea bila ushauri wa kitaalamu kwenye masikio ya watoto wetu. Nirudie kusema, niwaase ndugu zangu wa Tanzania, tuache au tuachane na mazoea ya hatari ya kuweka mafuta au dawa za asili au mimea bila ushauri wa kitaalamu kwenye masikio ya watoto wetu. Aliwaita mtaalamu wetu mwakilishi wa wizara kwamba hawa wenyewe wanatemu kwamba ni madaktari vishoka, kwamba ukidondoshea kitu fulani kwenye sikio utapona. Hapana, tupate huduma rasmi. Nawahimiza wazazi kutafuta usaidizi wa kitaalamu wa matibabu katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ambavyo vimejengwa na serikali yetu kwa dalili za kwanza za kutokwa na majimaji katika sikio au pale unapogundua mtoto ana usikivu hafifu.
Wizara ya Afya imeweza kuandaa mkakati maalum wa utambuzi wa mapema wa watoto wachanga wanapozaliwa.